Kuna hata mtu ameota ameachana na mume wake, afu anaona tu unakaa mwaka wa kwanza hamna shida, mwaka wa pili mapenzi yanaendelea kunoga tu, watatu endelea, unaona hamna shida, tuendelea vizuri. Mwaka wa nne mwezi wa kwanza, ndio hivi, wewe ni nani? Nani alikuleta hapa? Nashangaa mbona kanibadilikia.
Mwanzo 41 mstari wa 15 na 16, neno la Mungu linasema, Farao akamwambia Yusufu,
Biblia inasema Farao akamwambia Yusufu,
nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria.
nimeota ndoto wala hakuna awezaye kuifasiri.
Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri.
Ndiyo. Usikiapo ndoto.
Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani.
Alimjibu nini? Sio mimi, Mungu atampa Farao majibu yake. Danieli 2:20. Kwa hivi sio Yusufu aliyetafsiri, ni Mungu aliye hai. Kwa hivi usiniangalie mimi kama Yusufu, mwangalie Mungu ninayemjua.
Daniel, neno la Mungu linasema, Danieli akajibu akasema,
Danieli 2:20. Biblia inasema Danieli akamwambia Nebukadneza,
nalihimidiwe jina la Mungu
lihimidiwe jina la Yehova
milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
milele na milele. Ndiyo.
Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa.
Haleluya. Alikuwa akimwambia Nebukadneza ya kwamba tafsiri inatoka kwa Mungu. Na ukisoma kabla ya hapo ni kwamba Danieli alipoambiwa jambo hilo alimuita Shadrach, Meshach na Abednego, akasema tuombe. Mstari wa 17 na mstari wa 18. Wakaenda wakaomba. Walipoomba, Danieli akaota ndoto ile ile. Ile ndoto aliyoota Nebukadneza, Mungu akamletea Danieli. Mwanaume akasimama mbele ya Nebukadneza akasema, mfalme uishi milele. Hii ndiyo ndoto yako. Haleluya. Wangapi wakiota ndoto tu wanamwomba Mungu tafsiri? Nyosha mkono. Okay, mikono imepungua sasa. Imebaki miwili. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaota ndoto na usipewe tafsiri, lakini ukimwomba Bwana hata asipokupa tafsiri atampa mtu mwingine. Amina. Lakini nataka ujifunze kitu kimoja hapa, ya kwamba katika kusudi la Mungu, ndoto ni njia ambayo Mungu anamficha shetani kile ambacho anataka kukutendea. Ndoto ni njia ambayo Mungu anamficha shetani asitake kujua mpango utakaoutenda ili mauti aliyoiandaa isitokee. Shetani hatajua. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ni njia ambayo Mungu anakupa jambo na shetani hatalijua. Ni siri. Kwa nini waganga, wasoma nyota, wasihiri, wachawi, Wakalidayo, wenye elimu Babeli hakuweza? Kwa kuwa shetani amefichwa. Usifikiri tu waliambiwa hivi alafu wakasema hatuwezi. Walifanya kazi. Walienda kuagua. Walienda kwa miungu. Haleluya. Lakini hawakupata nini? Jibu. Wakamwambia haya mambo hayawezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivi ni njia ambayo Mungu humficha shetani yale ambayo anataka kufanya.
Kama ni vita, ufanye vita, uondoe roho za uharibifu na mauti. Shetani hatajua. Kama ni kitu chema kitatokea, shetani hatajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, tunaongelea namna ambavyo utaweza kuzichanganua ndoto, ujue nini cha kufanya. Kwanza tunakwenda mbele za Mungu wetu aliye hai. Lakini jambo la pili, bado unaweza kwenda mbele za Bwana ama ukasoma neno la Mungu. Jambo la pili ni tafuta muda lini kitu ulichokiona kitatokea. Ama jiulize lini kitu ulichoota kitatendeka. Kuna mtu aliniambia alishaota ndoto inayojirudia rudia, anakwenda Amerika na Dreamliner. Sasa muulize Mungu lini kitatokea. Tena umekaa first class ya Emirates. Kadri usiku unalala tu, unazunguka hivi. Unaota ndoto, unaona mawingu mawingu mara taa Washington DC. Captain anakuambia, ladies and gentlemen, we are about to descend. Ambia wapi? Washington DC. Ama wapi? Tokyo. Uko kwenye ndoto. Lakini hapo ujue uko wapi? Tandale au Manzese kwa mfuga mbwa. Na unaikamata New York katika ndoto. Sema hey! Sikia, katika ulimwengu wa roho kitu ambacho Mungu atatenda ama shetani atatenda huwa kimewekewa wakati. Usipofanya katika huo wakati, basi. Kwa hivi kama wachawi wamesema ndani ya masaa 72 mtu afe, usipoomba na kuzuia kifo ndani ya masaa 72, ikifika lile lisaa la 72 hakuna upako utakaofanya chochote. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Hilo jambo limekwisha tendeka katika ulimwengu wa roho na muda wake umetimia. Alikwambia katika ndoto kufanya katika muda. Kwa hiyo hizo 72 zikishafika, jambo hilo litatokea. Na shetani anaiga yale ambayo Mungu anayaweka. Sikia, nitoe mfano tu huu. Kabla Bwana hajatuma malaika wa mauti kuwaua wazaliwa wote wa kwanza nchini Misri, toka yule wa rais Farao mpaka yeye anayempa kikombe cha juice, mpaka wazaliwa wa kwanza wa nyama, Mungu alimwambia Musa, jambo hili litatokea ndani ya siku 14. Unajua hivyo? Yaani wakati anaongea na Musa, alimwambia Musa, jambo hili litatokea ndani ya siku 14. Ukisoma katika Kutoka 12 mstari wa 3, Biblia inasema siku ambayo Mungu aliongea na Musa ilikuwa tarehe 10 ya mwezi ule. Haleluya. Alafu mstari wa 6 unasema baada ya siku 14. Haleluya. Usiku ule watachinja wanyama, wataweka damu kwenye miimo, kwenye vizingiti vya milango. Haleluya. Kwa hivi tarehe 24 ya mwezi wa kwanza ndipo mauti ilitokea Misri yote. Musa aliambiwa tarehe 10. Hebu soma hapo ujue kwamba kuna tarehe katika ulimwengu wa roho kwa chochote kinachotokea. 12:3.
Neno la Mungu.
12:3.
Ndio. Jiandae kwa 12:6, 12:3.
Neno la Mungu linasema, semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie siku ya kwanza, mkawaambie siku ya kwanza, siku ya 10.
Soma vizuri. Unajua hayo maandiko yako kwenye moyo wangu. Kwa hivyo ukiruka hata nukta tunajua umeruka nukta.
Neno la Mungu linasema, semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao.
Ndio. Siku ya ngapi?
Ya 10.
Na unajua siku ambayo walitoka Misri ndio mwezi wa kwanza. Amina. Ndio mwezi wa kwanza wa Kiyahudi. Na kwetu sisi ni mwezi wa 4. Kalenda ya Kiyahudi mwezi wa kwanza unaitwa Adar. Mwezi wa kwanza ndio mwezi walitoka Misri. Kalenda tunayotumia sio ya Kiyahudi, ni kalenda ya Kizungu. Kwa hivyo inapishana na ile ya Kiyahudi miezi mitatu. Ndio maana mwezi wao wa kwanza wanasherehekea Pasaka, sisi ni mwezi wa 4 kwa tarehe zetu. Haleluya. Kwa kalenda yetu. Mstari wa 6 unasema
Mstari wa 6 unasema, ninyi mtamweka hata siku ya 14
mtamweka hata siku ya 14.
ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israel watamchinja jioni.
Haleluya, inatosha. Kwa hivi siku ya 10 wanachukua mwana-kondoo, hata siku 14 zikifika watamchinja. Lakini kuna neno linaitwa Kronos kwa Kiyunani na kuna neno linaitwa Kairos kwa Kiyunani. Lina maana ya nyakati ama wakati. Tukiongea kuhusu Kairos tuna maana ya saa 1 kamili, saa 6 kamili, saa 10 kamili. Ukikubaliana na mtu tukutane Posta Mpya Dar es Salaam saa 6 kamili. Ile saa 6 on the dot ni Kairos. Tukutane Kibororoni stand kule Moshi siku ya Jumapili saa 9 kamili. Saa 9 kamili ni Kairos. Jumapili ni Kronos. Haleluya. Sasa kuna hata muda kwamba lazima iwe usiku wa manane. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana katika Kutoka 12:22 Bwana anamwambia Musa, waambie watu hawa mtu yeyote asitoke nje ya nyumba mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi. Hiyo ni Kronos. Yaani kuna wakati, ni wakati sasa kuanzia labda saa 6 mpaka saa 9 mpaka alfajiri mtu asitoke. Kwa kuwa ukitoka unakufa. Ukitoka hautalindwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima tujue muda. Biblia inasema Yusufu alimwambia Farao miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya njaa. Kwa hivyo muda wa ile ndoto ni miaka mingapi? Miaka mingapi? Yusufu alimwambia miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya njaa. Jumla ya ndoto ile kutimia ni miaka mingapi? 14. Haleluya. Tukisoma katika Mwanzo sura ya 40 tunaona ya kwamba Yusufu alimwambia mnyweshaji, Yusufu alimwambia mwokaji ya kwamba baada ya siku ngapi? Baada ya siku ngapi? 3. Mnyweshaji anarudishwa kwenye kazi ya Farao. Huo ni muda. Mwokaji akaambiwa baada ya siku 3, na wewe, wote walipewa siku 3, unakata kichwa. Kwa hivyo mwokaji alikuwa na siku 3 za kuzuia mauti.
Hatuoni kama alizuia mauti, kwa sababu naam alikatwa kichwa. Kwa hivyo inawezekana ndoto uliyoota muda umeshapita. Kwa hivi sasa hivi sijui tufanyeje. Mwambie Bwana ufanye jambo jipya. Ile ndoto, mgeukie jirani yako mwambie ile ndoto uliyoota muda ulishaisha. Haleluya. Basi tutaendelea na somo hili wakati mwingine. Amina. Tupate kama kuna swali moja mawili. Labda niseme hivi, somo hili ni ndefu na lina vipengele. Inawezekana ukauliza swali la kipengele cha 4 ama kipindi cha 4. Nitajitahidi kujibu, lakini itakuwa kwa ufupi tu kwa sababu nitataka tuelewe zaidi. Kila wakati muda is a limiting factor. Hallelujah. Karibu Katibu Fred, tutakwenda kwa Mama Maria Lucas, tutarudi kwa Elisa. Na nimeona mkono huu upande huu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa somo zuri, tumeanza Jumatano. Sasa tumeona mwendelezo mzuri, lakini swali pia limekuja tu hapa mwisho. Hapa ndo nimenitisha uliposema inawezekana ndoto uliyoota imeshakwisha muda wake. Sasa nikapata vitisho moyoni mwangu, na wengine tuna mandoto makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikataka unisaidie mwalimu kwamba utajuaje kama muda umekwisha wa hiyo ndoto?
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujua. Haukujua muda ni siku moja, wiki moja, miezi 6, mwaka, miaka 14, hukujua. Lakini kipindi hicho kikiisha utajua, kwa kuwa kile ulichokiota kitatokea. Tatizo linaweza likawa ni kwamba ulishasahau hata kama uliota. Amina. Tatizo inaweza ikawa ni kwamba ulishasahau kwamba uliota. Yaani hilo janga linalokukuta ama lililokukuta, Mungu alikuletea pengine hiyo ndoto miaka 5 iliyopita. Sasa shida ni kwamba unaweza usilihusianishe hilo lililotokea na ndoto uliyoota. Lakini wapo watu hapa ambao huwa wanasema kila ninachoota kinatokea, si ndio? Mtu anaoteshwa na Bwana ajali. Kuna mtu alisema aliota ajali hapa Magengeni Boko, Dar es Salaam, ya kwamba kuna ajali imetokea na watu wakafa. Alafu inapita siku moja, siku mbili, vile vile alivyoota, amina, vile vile alivyoota ajali inafanya nini? Inatokea. Kuna watu wanaota kuhusu ndugu, kuhusu hata kanisa, vile walivyoota inatokea. Nachotaka ufanye, lazima umwombe Bwana, sio tu fasiri, mwambie ni lini, ni lini jambo hili linatokea. Ni sasa, ni baada ya siku mbili, ni baada ya mwaka, ili uende magotini. Haleluya. Kama nilivyosema, hilo jambo linakuwa limekwisha tokea katika ulimwengu wa roho, linasubiri kutokea katika ulimwengu wa mwili. Kwa hivyo kazi yako ni kulizuia kama ni baya, kazi yako ni kuliombea kama ni jema. Haleluya. Kuna hata mtu ameota ameachana na mume wake, afu anaona tu unakaa mwaka wa kwanza hamna shida, mwaka wa pili mapenzi yanaendelea kunoga tu, watatu endelea, unaona hamna shida, tuendelea vizuri. Mwaka wa 4 mwezi wa kwanza, ndio hivi, wewe ni nani? Nani alikuleta hapa? Nashangaa mbona kanibadilikia, imekuwaje?
Uliambiwa katika hizo raha hizo, piga magoti, amina, zuia. Wewe ukaona ni ndoto tu, mbona tunaendelea vizuri? Acha mambo ya ni ndoto tu. Farao alisema hivyo, ni ndoto tu. Nebukadneza aliona ni ndoto tu. Kwa hivi utafahamu kile kitu kitatokea. Kama utakuwa umekumbuka kwamba niliota hivi, hicho kitu kitatokea na utasema kweli ni hiki. Lakini kama ukumbuki, unaweza kuwa na lawama, ukamlaumu Mungu, ukasema ameniacha. Mwambie niliongea na wewe mara ya kwanza katika ndoto, nikaongea na wewe mara ya pili katika ndoto, ukusikia. Haleluya.